رب زدني منك علما وأنلني منك فهما. رب زدني منك علما وأنلني منك فهما. قم إلى العلم هلما، وابتغ المجد مهما، وابتغ المجد مهما. رب زدني منك علما وأنلني منك فهما. قم إلى العلم هلما، وابتغ المجد مهما، وابتغ المجد مهما.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مصبر أيوب صبرنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله وسلم على سيدنا Muhammadin وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. إن شاء الله tutaanza Safina, kitabu chetu cha fiqhi, tukizisoma za jana na tumalizie na za leo. Bismillah, someni.
Alladhi yale ambayo kwamba yalzamu yalazimu lilmayiti kwa maiti arba'u khisalin mambo manne ghusluhu ni kumwosha kwake, wa takfinuhu na kumkafini kwake, wassalatu alayhi na kumswalia juu yake, wa dafnuhu na kumzika kwake. Faslun hichi kigawanyo aqallu ghusli uchache wa kumuosha ta'mimu badanihi ni kueleza kiwiliwili chake bilmai kwa maji wa akmaluhu na ukamilifu wake zaidi an yaghsila sawataihi wa an yudkhila al-qatara na aondoshe uchafu fil anfi kwenye mapua wa an yuwadhi'ahu wa an yatruka badanahu na kiwiliwili chake fi sidri kwa mkunazi wa an yasubba almaa na amimine maji alayhi juu yake thalathan mara tatu. Faslun hichi kigawanyo aqallu kafani uchache wa kukafini thawbun ni nguo moja ya umu ya kuenea wa akmaluhu na ukamilifu wake zaidi rijlatun kwa mwanamke thalathu lafaifa ni mashuka matatu walilmar'ati na kwa mwanamke kamisun ni kanzu wa khimaru na mswali wa izaru na kikoi wa lifafatani na mashuka mawili.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, hiki ni kigawanyo. Arkanu salati aljanazati, nguzo za swala ya jeneza, sab'atun ni saba. Al-awwalu, ya kwanza, an-niyatu ni kutiania. Athani, ya pili, arba'u takbiratin ni takbira nne. Athalithu, ya tatu, alqiyamu ni kusimama, ala alqadiri, juu ya mwenye uwezo. Arrabi'u, ya nne, qira'atu alfatihati ni kuisoma suratul Fatiha. Alkhamisu, ya tano, as-salatu ala nabii ni kumswalia mtume mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Baada thaniyati, baada ya takbira ya pili. Asadisu, ya sita, adduau ni kumwombea dua lilmayiti, maiti, baada thalithati, baada ya takbira ya tatu. Asabiu, ya saba, assalamu ni kupisa salam. Faslun, hiki ni kigawanyo. Aqallu dafni, Uchache wa kuzika, hufratun ni shimo, taktumu raihatahu, laficha harufu yake, watahrusuhu, na lamkinga yeye, minasibai, kutokamana na wanyama mbwai. Wa akmaluhu, na ukamilifu wake zaidi, qamatun, ni kimo cha mtu, wa bastatun, na mkono. Wa yudhau khadduhu, na huwekwa kitafute chake, ala turabi, juu ya mtanga. Wayajibu, na yapasa, taujihuhu, kumwelekeza kwake, ila alqiblati, kumwelekeza qibla. Faslun, hiki ni kigawanyo. Yumbashu lmayitu, hufukuliwa maiti, liarbai khisalin, kwa mambo mane. Lilghusli, kwa ajili ya kumuosha, idha lam yataghayyar, ikiwa hajabadilika. Walitaujihihi, na kwa ajili ya kumwelekeza, ila alqiblati, qibla. Walilmali, na mali, idha dufin, walilmali, na kwa ajili ya mali, idha dufina, zama akizikwa, maahu, pamoja na mali hiyo. Walilmar'ati, na kwa mwanamke, idha dufina janinuha, zama akizikwa mtoto wake aliye matumboni, maaha, pamoja na mama. Wa amkanat hayatuhu, na ukamkinika uhai wake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, hiki ni kigawanyo. Arkanu salati ljanazati, nguzo za swala ya jeneza, sab'atun, ni saba. Alawalu, ya kwanza, anniyatu, ni kutiania. Athani, ya pili, arba'u takbiratin, ni takbira nne. Athalithu, ya tatu, alqiyamu, ni kusimama, ala alqadiri, juu ya mwenye uwezo. Arrabiu, ya nne, qiraatu lfatihati, ni kuisoma suratul Fatiha. Alkhamisu, ya tano, assalatu ala nabiyi, ni kumswalia mtume mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallama, baada thaniyati, baada ya takbira ya pili. Assadisu, ya sita, adduau lilmayiti, ni kumwombea dua maiti, baada thalithati, baada ya takbira ya tatu. Asabiu, ya saba, assalam, ni kupisa salamu. Faslun, hiki ni kigawanyo. Aqallu dafni, uchache wa kuzika, hufratun, ni shimo, taktumu, linaloficha, raihatahu, harufu yake, wataharusuhu, na lamkinga yeye, minasibai, kutokamana na wanyamambwai. Wa akmaluhu, na ukamilifu wake zaidi, qamatun, ni kimo, wa bastatun, na mkono. Wa yudhau khadduhu, na huwekwa kitefute chake, ala turabi, juu ya mtanga. Wayajibu, na yapasa, taujihuhu, kumwelekeza kwake, ila alqiblati, qibla. Faslun, hiki ni kigawanyo. Yumbashu lmayitu, hufukuliwa maiti, liarbai khisalin, kwa ajili ya mambo mane. Lilghusli, kwa ajili ya kumuosha, idha lam yataghayyar, ikiwa hajabadilika. Walitaujihihi, na kwa ajili ya kumwelekeza, ila alqiblati, qibla. Walilmali, na kwa ajili ya mali, idha dufina maahu, zama akizikwa pamoja na mali hiyo. Walilmar'ati, na mwanamke, idha dufina janinuha, zama akizikwa mtoto wake aliye matumboni, maaha, pamoja na huyo mama. Wa amkanat hayatuhu, na ukamkinika uhai wake. Someni hizo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Faslun, hiki ni kigawanyo. Arkanu salati aljanazati sab'atun, nguzo za kuiswalia jeneza ni saba. Jana katika darsa ya jana tulisoma masala ya mambo ambayo ni lazima maiti afanyiwe. Tulisema mtu akifa ni lazima aoshwe, akafiniwe, aswaliwe, azikwe. Na tukaeleza kwa uchache kuoshwa maiti huwa ni namna gani. Tukaeleza kwa uchache kumkafini maiti huwa ni namna gani. Katika mambo ambayo hatukuyazungumza jana, hatukuzungumza haya masala ya kumswalia. Masala ya kumswalia hatukuyazungumza, na mambo ya kumzika pia hatukuzungumza, lakini masala ya kumuosha na kumkafini tuliyazungumza. Na leo biidhnihi tabaraka wa taala masala tutakayokuwa nayo haya mawili yatakuwa ni miongoni mwayo, namna ya kumswalia na namna ya kumzika. Nguzo za kuswalia jeneza ni saba. Kuna aljanazatu na kuna aljinazatu katika lugha ya Kiarabu. Kuna aljanaza bifathi aljimi na kuna aljinaza bikasri aljim. Ukitia fataha jimu, ukisema aljanaza, maana yake pale ndani kuna mtu ambaye amekufa amelazwa. Ukitia kasiri ni ile jeneza ambayo haina mtu, kama hii jeneza yetu ya msikitini. Wakati huu ambao haina mtu huitwa nini Kiarabu? Jinazatun. Lakini akisha kutiwa mtu ndani, akifinikwa finikwa, haitwi jinaza, huitwa janaza bifathi aljim. Kwa hivyo tuko msikitini sisi, ghafla tumeletewa janaza yataka kuswaliwa. Hatukuletewa nini? Jinaza, tumeletewa janaza, ndani kuna mtu ataka kuswaliwa. Nguzo ambazo ni lazima tuzizingatie katika kumswalia ni nguzo ngapi? Saba. Al-awwalu, nguzo ya kwanza, an-niyatu, ni kutia nia. Hii ndio nguzo ya kwanza. Nguzo ya kwanza ni kutia nia. Nia ya kumswalia maiti hutiwa vipi? Nani atakayetuambia nia ya kumswalia maiti hutiwa vipi? Abdul Latif. Unawaitu salli ala hadha almayit, umepata. Mwingine ambaye ata Muhammad, wewe kana uswali maiti. Idris, nawaitu usalli ala man salla alayhi al-imam, pia ni nia yake. Kuna sampuli nyingi za kutia nia kumswalia maiti. Waweza ukasema nawaitu usalli ala hadha almayit, ni sawa. Nawaitu usalli ala man salla alayhi al-imamu, ni sawa. Nawaitu usalli ala man hadhara min amwati almuslimina, ni sawa. Tafahamiana, zote hizo ni nia waweza ukaweka, lakini ni mbele lazima uongeze neno fardhan. Si lazima useme fardha kifaya, utasema nawaitu usalli ala hadha almayit fardhan, au nawaitu usalli ala man salla alayhi alimamu fardhan, au useme nawaitu usalli ala man hadhara min amwati almuslimina fardhan. Tufahamiana, si lazima useme fardha kifayatin, lakini neno fardhan wamesema wanazuoni fala budda min niyati alfardhiyya, wamesema hakuna budi, lazima utie nia ya kwamba kile kitendo unachokifanya ni faradhi, ingawaje si fardhi aini, ni fardhi kifaya. Kwa hivyo nguzo ya kwanza ya kuswalia jeneza ni kutia nia, na nia ni hizi sampuli tatu ambazo tumezungumza: au sampuli ile nyingine. Almuhimu mtu afanye nini? Awe ametia nia. Tumeelewa namna ya kutia nia ukimswalia maiti? Naam. Yusuf, umeelewa? Athani, ya pili, arba'u takbiratin, ni takbira nne. Ya pili katika kumswalia maiti ni takbira nne, na ukiongeza takbira ya tano pia hakuna ubaya, lakini takbira ni ngapi? Ni nne. Na hizo takbira tutakuja kusema kila takbira moja huwa kuna kitu gani ndani yake. Athalithu, ya tatu, nguzo ya tatu, alqiyamu ala alqadiri, ni kusimama juu ya mwenye kuweza. Tumezungumza sana mambo ya kusimama kwa mwenye kuweza katika ibada, lakini nguzo ya tatu, wewe unamswalia maiti, ikiwa una uwezo wa kusimama simama. Kama huna uwezo wa kuketi, basi ni vile vile tulivyozungumza katika masala ya swala. Ikiwa huwezi kusimama utaketi, kama huwezi kuketi utalala kwa ubavu dhahiri, huwezi kwa ubavu hata kama ni kushiria namna ile ile. Lakini nguzo ya tatu alqiyamu ala alqadiri. Arabiu, nguzo ya nne, qiraatul fatihati, ni kusoma suratul Fatiha. Hapa nyuma katika ya pili tumesema ni arba'u takbiratin. Hizi takbira nne, takbira ya kwanza ukishakusema Allahu akbar umswalia maiti, utasoma suratul Fatiha, na ndiyo nguzo ya nne hiyo. Arabiu qiraatul Fatihati, ni kuisoma suratul Fatiha. Alkhamisu, nguzo ya tano katika kumswalia maiti, as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam, ni kumswalia mtume mtukufu wa daraja, baada thaniyati, baada ya nguzo ya pili, baada ya takbira ya pili, ni kumswalia mtume baada ya takbira ya pili. Allahu akbar, umesoma suratul Fatiha ukamaliza, simama useme Allahu akbar nyingine, Allahu akbar, utamswalia mtume. Na swala ya mtume ina uchache na ina urefu wake. Uchache wake ni Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, lakini urefu wake ni ile Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Kwa hiyo ukimswalia maiti baada ya takbira ya pili utaisoma hii swala ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Asadisu, nguzo ya sita, addu'a lilmayiti, ni kumwombea dua maiti baada thalithati, baada ya takbira ya tatu. Kama kuna mahali muhimu wewe unamswalia maiti yatakikana uwe uko hadhir, kama kuna mahali ni hii baada ya takbira ya tatu. Takbira ya kwanza umesoma suratul Fatiha, ya pili umemswalia Mtume baada ya takbira ya tatu, kwa sababu takbira ya tatu ndio wamuombea dua ule maiti. Tufahamiana? Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi mkisoma katika Bulugh al-Marami, hadithi hiko Mtume asema katika takbira ya tatu, fa akhlisu lahu duaa, ile dua muombeni kwa ikhlas. Pengine Mwenyezi Mungu atajalia kwa ile ikhlasu yenu atamsamehe madhambi yake kwenye ile takbira ya tatu. Tofahamiana? Na dua vile vile ziko, kwanza dua ni yoyote. Kwenye takbira ya tatu kumwombea dua maiti ni dua yoyote uweza kumwombea, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna, ni sawa sawa. Allahumma akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu waja fil ardh, ni sawa. Kwa ufupi dua yote uweza kumwombea maiti. Allahumma bihaqqi sayyidina Muhammadin wa ali sayyidina Muhammadin la tu'adhibhu. Lakini dua iliyopokewa, dua ambayo kwamba ndiyo inayotumika au kwa lugha nyingine ndiyo iliyokamilika zaidi, ni ile dua munayoisoma katika Al-Ghayatu wat-Taqrib.
ambayo mwaka jana nafikiri niliwaambia baadhi yenu mkaihifadhi. Naam, mwaikumbuka? Wale niliwaambia wahifadhi waikumbuka? Sasa mwaswalia vipi maiti kama mwaikumbuki? Naam. Naam. Watu hawafi siku hizi. La haula. Allahumma hadha abduka wa ibnu abdika kharaja min rawhi dunya wa sa'atiha wa mahbubiha kana yashhadu an. Mwaikumbuka sasa? Baadhi yenu mwaikumbuka? Naam. Mwaikumbuka kidogo kidogo. Basi mtarudi katika ghaya mtaiangalia, sawa? Lakini ile ndiyo dua ambayo ukisoma ndio ukamilifu wa dua ya kumwombea nani? Maiti. Ikiwa ni mtoto mdogo, Allahumma ja'alhu faratan li abawayhi wa salafan wa dhukhran wa 'idhatan wa atibaran wa shafi'an wa thaqil bihi mawazinahuma. Pia vile vile imo katika nini? Katika al-Ghayatu wat-Taqrib, katika matnul Ghaya mtakwenda kuiangalia dua kama hiyo. Lakini kwenye hii takbira ya tatu, baada ya takbira ya tatu ndio mahali ambapo mtu huombewa dua kwa ikhlasi zaidi. Mnafahamu vijana? Asadisu ya sita, addu'a lilmayiti, ni kumwombea dua maiti baada thalithati, baada ya takbira ya tatu. Asabiu ya saba, assalam, ni kupiga salam baada ya takbira ya tatu. Kisha kumwombea dua maiti, inayofuatia ni kupiga salamu baada ya takbira ya nne. Sawa, utafanya nini? Utapiga salamu. Sasa baada ya takbira ya nne kuna akwali nyingi za ulama. Kuna wanazuoni wanaona baada ya takbira ya nne husemi kitu, yani Allahu akbar ile ya nne, ukisha kusema Allahu akbar, salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah. Kuna wanaona hivyo. Kuna wanaoona baada ya takbira ya nne utasoma ile Allahumma la tahrimna ajrahu wala taftinna ba'dahu waghfir lana walahu. Kuna wanaona hivyo. Kuna wanaona baada ya takbira ya nne utaisoma ile aya alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yastaghfiruna lilladhina amanu rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilman faghfir lilladhina tabu wattaba'u sabilaka wa qihim adhab aljahim. Kuna wanaona utaisoma aya hiyo. Kuna wanaosema baada ya takbira ya nne utaongeza rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim. Mimi soma kivingine kidogo, lakini imo alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu katika zile hawamim iko aya namna hiyo. Tofahamiana. Wengine wasema utasoma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaba annar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Hiyo ni baada ya takbira ya nne, lakini ikhtilafu ya ulama katika haya madhhabi yetu Imam Shafi. Kuna wanaona baada ya takbira ya nne husemi chochote, salamu alaykum, salamu alaykum. Kuna wanaosema utaomba hiyo Allahumma la tahrimna ajrahu wala taftinna ba'dahu waghfir lana walahu. Na kuna wanaosema utasoma hiyo alladhina yahmiluna al'arsha, na kuna wanaosema utasoma hiyo rabbana atina fid dunya hasana na rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Kwa ufupi, ukimaliza hapo utapiga salamu na utakuwa ushamaliza kumswalia yule maiti uliyemkusudia. Tumeelewa hizi nguzo za kuswalia jeneza. Faslun, hiki ni kigawanyo. Aqallu dafni, uchache wa kuzika, au aqallu alqabri. Aqallu dafni, uchache wa kuzika. Hufratun, ni shimo, taktumu raihatahu, linaloficha harufu yake, wa tahrusuhu, na linalomlinda, minasibai, kutokana na wanyama mbwai. Wanyama mbwai ni wanyama wakali, simba, fisi, chui, dhahiri wale waitwa wanyama mbwai Kiswahili, lakini wanyama wakali. Kuzika, uchache wa kuzika ni shimo ambalo laficha harufu ya maiti.
Mwanadamu alikuwa hajui kuzika, aliyemfundisha mwanadamu kuzika ni kurabu. Fabatha Allahu ghuraban yabhathu fil ardhi liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhihi. Habil alipomuua ndugu yake Qabil alikuwa hajui namna ya kumzika. Mwenyezi Mungu akamtuma kurabu. Yule kurabu ala mayuqalu akapigana na mwenzake akamuua mwenzake, kisha akachimba chimba akamtia yule mwenzake akafukia. Ndio mwanadamu akajua kumbe mtu akifa huzikwa namna hii. Lakini kabla ya hapo ilikuwa hakuja kufa mtu ili watu wajue watazikana vipi. Basi yategemea mwanadamu twamzika wapi. Ikiwa mwanadamu twamzika mjini kama hapa kwetu Mombasa au kama maziara yetu haya, ikiwa twamzika mjini mwanadamu, kaburi lake liwe ni shimo litakaloficha harufu. Yaani kwa mfano, ikiwa mkichimba mpaka kiuno hichi latosha kuficha harufu, sawa. Ikiwa ni mpaka mchimbe mpaka hapa ni sawa. Almuhimu mkimtia pale ndani iwe harufu haitoki. Ama ikiwa maiti mwamzika mwituni, mwenzenu mmoja amefariki mwituni, sehemu ambayo ni ardhu masbaa, ni ardhi yenye wanyama wakali, wanyama mbwai, basi yule maiti hamutomzika kwa kiasi cha kuficha harufu, mutamchimbia shimo ambalo hata akija mnyama mkali hatoweza kufukua kumtoa maiti yule ili amle. Ina maana makaburi yanayochimbwa huku kwetu yana tofauti kidogo na makaburi yanayochimbwa wapi? Mwituni. Mwituni kidogo lile shimo ni liwe na undani kiasi, kwa namna ule maiti hata kuja kutolewa na wanyama. Tufahamiana vijana? Asema wa akmaluhu, na ukamilifu wake zaidi, qamatun, ni kimo cha mtu, wa bastwatun, na mkono. Tufahamiana? Bora zaidi, bora ya kuchimba jeneza ni uchimbe kimo cha mtu, yani uchimbe mpaka wewe mwenyewe ukiingia wazama, kisha uchimbe tena mpaka wewe mwenyewe ukitoa mkono pia mkono wako hauonekani, uzame wewe na mkono. Si shimo refu hilo? Sasa ni hama ziara ya hapa kwetu Maweni, ndio kalichimbe namna hiyo, mtamzika maiti baada ya siku tatu. Lakini kwa ufupi, ukamilifu wa kaburi ni iwe ni kama wa basta. Kama ni kimo chako mpaka kichwa, basta ni huu mkono ukiutoa uwe haufanyi nini, hauonekani. Sasa huko ndani huko ndio mtatengeza lahdi au mtatengeza shaqi. Lahdi au lahdi ni yule mwanandani anayechimbwa kando, shaqi ni yule mwanandani anayechimbwa katikati. Na wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wakifa walikuwa wengine huchimbiwa lahdi, wengine huchimbiwa shaqi. Na masahaba waliokuwa wakichimba makaburi Madina walikuwa ni wawili tu. Mtume alipokufa, katika jumla ya mambo ambayo masahaba walitofautiana katika kumchimbia kaburi, je, tumchimbie lahdi au tumchimbie shaqi? Na wale wote wanaochimba makaburi walikuwa hawajakuja. Kina Saidina Bakar wakaomba dua, Allahumma ikhtar li nabiyika, ya Rabbi mchagulie mtume. Yule atakayekuja kwanza twajua huyo ndio umemchagulia mtume. Aliyekuja kwanza akaja yule anayechimba lahdi, na ndio mtume alayhi salatu wassalam alipozikwa akachimbiwa nini? Akachimbiwa lahdi. Lahdi ni yule mwanandani, lakini aweko kando ya kaburi. Wa akmaluhu, na ukamilifu wake, qamatun, ni kimo cha mtu, wa bastatun, na mkono, wa an yudhaa khadduhu, na kiwekwe kitefute chake, ala al-ardhi, juu ya ardhi. Wakati maiti akizikwa, kwanza huelekezwa qibla kama tutakavyokuja kuona, na hichi kitefute hichi huwekwa juu ya ardhi hichi. Yani yule mtu wale wanaomtia kwenye mwanandani, wakishakumlaza vizuri huifungua ile sanda, kisha wakamweka vizuri hichi kitefute hichi, sawa, au hili shavu hili wakaliweka nini, Wakaleka juu ya mchanga au wakatafuta dongo. Si mtu alikuwa akilala na mtu wa duniani, wakatafuta dongo wakamwekea, lakini huwekwa hii sehemu kwenye hii hapa hapa finikwe. Ile nguo itakuwa itafinika, lakini hapa mahali huwa pale kwa nini? Mchangani. Wa an yudha khadduhu ala al-ardhi. Ya mwisho, wayajibu tawjihuhu ila alqibla, si ndio hivyo? Wayajibu tawjihuhu, na yapasa kumwelekeza ila alqiblati, kumwelekeza qibla. Katika mambo ambayo maiti lazima afanyiwe, wayajibu, lazima maiti aelekezwe qibla. Tofahamiana. Na jeneza yatakana lichimbwe sawa sawa na maiti. Hiyo ni mkisha kumtia ndani, hapa kuwe kumegusa upande huu na miguuni kuwe kumegusa upande huu. Hamuichimbi kaburi ndefu, mwamlaza katikati, huko iko nafasi, huko iko nafasi. Mwamchimbia kwa namna ambayo kwamba itakuwa mkisha kumlaza miguu yake imegusa upande wa huku na kichwa kimegusa upande wa huku. Na maiti hulazwa kwa mkono wa kulia akaelekezwa qibla. Tofahamiana? Hulazwa kwa mkono wa kulia akaelekezwa upande wa qibla, ndivyo maiti anavyolazwa. Akilazwa upande wa kushoto, muhimu ni aelekezwe qibla. Kwa mfano wenye kuzika hawakujua, wakamlaza kwa upande wa kushoto, sawa. Kama wamemuelekeza qibla alhamdulillah, lakini ikiwa wamemlaza upande wa kushoto hakumuelekeza qibla, itakuja masala hayo. Lakini maiti huwa wamlaza kwa mkono wa kulia na wamuelekeza wapi? Qibla. Na hiyo kumuelekeza qibla ni lazima, lazima. Sawa. Kumlaza upande wa kushoto ni makruhu. Tumalize faslu, ni kigawanyo. Yumbashu almayitu, hufukuliwa maiti li arba'i khisalin, kwa ajili ya mambo manne. Maiti hutolewa ndani ya kaburi kwa moja kati ya haya manne, ingawaji yako mengine pia, lakini mwenye kitabu hakuyaandika, yeye ametutajia haya manne. Jambo la kwanza lilghusli, kwa ajili ya kumuosha, idha lam yataghayyar, ikiwa hajabadilika. Mtu amezikwa bila ya kuoshwa, mtu amezikwa bila ya kuoshwa, hufukuliwa akatolewa akaoshwa tena. Lakini ikiwa mna hakika bado hajabadilika, kama mbadilika mtamwacha. Mtu amefariki takriban miezi mitatu, ndio jamaa hakuoshwa. Baada ya miezi mitatu amuona mwanadamu yuko vipi ndani ya kaburi. Jambo la pili, walitaujihihi ila alqiblati, na kwa ajili ya kumwelekeza qibla. Maiti amezikwa hakuelekezwa qibla, hufukuliwa akaelekezwa qibla. Tufahamiana vijana. Jambo la tatu, walilmali, na kwa ajili ya mali, idha dufina ma'ahu, zama ikizikwa pamoja na yeye. Maiti amezikwa na pesa, au kama tunavyoona wakati mwingine, sio wasikia maiti amezikwa na gari, au maiti amezikwa na suti dhahir, maiti amezikwa na magoldi, madhahabu, mapete ya madhahabu, mijikufu ya dhahabu. Wajua wenzetu wa Kristo kwenye kuzika wana gharama sana. Sisi Waislamu mambo yetu mmepesi. Sanda takriban 2500 tu. Tena labda itakuwa nimeiongeza sana bei pengine. Tufahamiana. Ili mtu akifa mambo yetu ni rahisi. Mwamchimbie tena siku hiyo hiyo, hakuna mambo ya kuwekana. Na kila mkifanya haraka kumzika ni bora zaidi. Mwaenda mwanunua sanda yenu, mwaja hapa wamchimbia kiasi cha masaa mawili matatu, wengine wamshughulikia kumuosha, mwamleta msikitini waswaliwe, enda kustiriwa. Wenzetu wa Kristo ndio wenye matatizo. Mtu akifa mpaka awe kwa mwezi mzima, kufanywe mchango, jeneza yake lile, sanduku lake lile, sanduku la bei laki na kufanya michango ya sanduku kwanza, alafu uje sasa kwenye kumzika lazima kutafutwe suti. Na suti yenyewe ni mpaka iwe suti bei mbaya. Tofahamiana? Mpaka wakimzika maiti huwa wanjizika na wao wenyewe maskini, kwa ile gharama ambayo wamefanya nini, wametumia. Basi maiti akizikwa na mali Na mali nimesema nguo ni mali, kama amezikwa na pete ni mali, kama amezikwa na mkufu ni mali, kama amezikwa na viatu ni mali. Sawa, ikiwa ni Muislamu hufukuliwa zikatolewa vile vitu, wale mawarithi wake wakarithi. Ile ni haki ya mawarithi, si haki yake tena. Yeye nguo atakayokwenda nao ni sanda tu, hiyo ndio mali yake. Walilmar'ati, na mwanamke, idha dufina janinuha, akizikwa mtoto wake wa matumboni, maaha, pamoja na yeye, wa amkanat hayatuhu, na ukamkinika uhai wake. Jambo la mwisho ni hili, mwanamke amezikwa hali ya kuwa ana mimba. Katika lugha ya Kiarabu jimu na nuni ni kitu ambacho mara nyingi hakionekani. Jimu na nuni ni kitu ambacho mara nyingi hakionekani. Mtoto aliyoko matumboni haonekani, ameitwa janin. Pepo haionekani, imeitwa janna. Moyo hauonekani, umeitwa janan. Jini haonekani, ameitwa aljinnu. Zote mwaziona, jimu nuni, jimu nuni. Basi mwanamke akifa hali ya kwamba ni mjamzito na mimba yake amezikwa, na kuna uwezekano mtoto bado yuko hai ndani ya tumbo la mamake, mwanamke yule hutolewa akapasuliwa tumbo akatolewa mtoto. Lakini ikimkinika, ikiwa la haimkiniki kwa mtoto yuko hai, basi ataachwa na mamake. Lakini ikimkinika kwa mtoto yuko hai, hutolewa yule mama akatolewa mtoto ili mtoto aendelee kuishi. Ikiwa uhai wa mama umekoma, kwa nini tuumalize uhai wa mtoto, kwamba ikiwezekana yuko hai mtoto yule aendelee kuishi? Nataraji hizo ambazo tumezisoma leo. Kuna swali lolote? Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.